Sisi tunaposherehekea mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tuna maendeleo makubwa sana. Bajeti hii peke yake ya TARURA imeongezeka katika takriban asilimia 300 kwa mwaka huu mmoja. Tumezungumza hapa kwamba msimu wa fedha uliopita tulikuwa na bilioni 5.6, lakini leo tuna bilioni 24. Mama Samia oye! Kwa mwaka huu tu mmoja, maana yake ni kwamba kilomita nyingi za utengenezaji wa barabara zimeongezeka na jinsi ambavyo tunaangalia kuzitolea huduma barabara zile ambazo zimeharibika. Kwa hiyo sasa ni jambo kubwa sana, ndio maana tunapita kuhakikisha kwamba fedha na thamani ya mradi zinafanana. Na hii imeendana na kasi ya Mheshimiwa Rais kwamba kazi iendelee. Raymond, nakupongeza sana na Kings Builders kwa kazi ambayo umeifanya. Mimi nimefurahi, wote mpo, kila mtaalamu ambaye ametakiwa kuwepo nimemkuta hapa. Yaani kila engineer ambaye ana nafasi yake na ana nafasi ya kutoa katika kutengeneza barabara hii amekuwepo. Kwa hiyo wito wangu ni kwa wakandarasi wote, maana tuna kazi za bilioni 24 wilaya ya Kinondoni kwa TARURA. Kwa wakandarasi wote katika wilaya ya Kinondoni, chukueni mfano wa Kings Builders ambao wameonyesha kwamba leo itakiwa kuwa asilimia 25 lakini iko asilimia 40. Tulikubaliana mwanzoni kwamba kisingizio kisiwe mvua, na imewezekana. Kama ameweza yeye, basi na wengine tuweze kufanya hivyo, kwa sababu wananchi wenyewe hawasemi mvua ilikuwepo au haikuwepo.
Hii trend ya tangia mama amechukua nani, amekuwa rais, tumeona kwamba angalau malipo yamesukumwa. Sione watu wengi sana wakilalamikia kudaiwa. Sasa serikali iendeni na spirit hiyo, lakini watu walioko kwenye maofisi wabadilishe mindset. Hata kama wakandarasi hawawezi, basi tutafute namna ya kuwawezesha, hata kama ni kuwachapa fimbo, kufanya nini, ili tu nchi yetu ijengwe na Watanzania. Hatuwezi kusema tu ni Wachina, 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 lakini Wachina pia wanakujaga. Kwa mfano miradi ya DMDP, mimi naweza nikakuhakikishia, kwa mfano ile barabara ya Shekilango ile si ndio tumeiweka lami. Mchina amepata, lakini amekuja kutuuzia sisi tumeweka lami. Tumeweza. Shida ni nini? Tusaidiane hapo, tutaweza. Mimi naamini kabisa tunaweza. Sio sisi wenyewe tu tunaweza. Tujengeane uwezo, serikali ifanye sababu makusudi kabisa ya kujenga wakandarasi wake na iseme sasa nchi hii ijengwe na Watanzania.
Tunajitahidi kadri iwezekanavyo kwa kutumia rasilimali fedha ambazo tunapatiwa na serikali kwa ajili ya uboreshaji wa maeneo mengine ambayo mengine tunaboresha kwa kiwango cha changarawe, mengine kwa lami kutokana na fedha iliyopo. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kila mahala ambapo pana tatizo la kufikika paweze kufikika kwa fedha ambayo tunayo, tunaitumia kadri iwezekanavyo vizuri kabisa kabisa ili kusudi watu waweze kufika maeneo ya huduma za jamii. Kwa hiyo ongezeko la bajeti kwa mwaka huu limesaidia, lakini pia tuna baadhi ya maeneo ambayo tunatekeleza kwa kutumia vyanzo vya ndani kutoka kwa mkurugenzi. Tutafika maeneo mengine huko tunajenga mabox culvert kwa chanzo cha mkurugenzi, kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni.